Ni Fullshangwe TV, habari zaidi.
Ndugu zangu, nipo hapa kwa niaba ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli ambaye alitaka sana kuja kuwa nanyi leo. Najua hivyo yuko ofisini anaendelea na kazi. Lakini zaidi madhumuni ya mkutano huu kuja kutoa ushuhuda wa kazi zilizofanyika na serikali yenu ndani ya miaka 5 na kumpongeza jemedari wetu, kiongozi wetu Dr. John Pombe Magufuli. Kwa hiyo nawapongeza sana, nasi tunashukuru na inatupa faraja kwamba kazi tuliyoifanya miaka 5 leo hii kuna watu wamekaa wanatoa ushuhuda wa kazi nzuri iliyofanyika, lakini si tu kazi nzuri, na matunda yaliyopatikana kutokana na kazi hiyo. Serikali yenu tumejipanga na sisi Chama cha Mapinduzi pamoja na serikali zetu mbili, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania lakini na serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Tunatambua sana umuhimu wa kujenga uchumi wa kitaifa ili kuhakikisha kwamba Watanzania ndio wanaofaidika na uchumi huo, lakini pia na maliasili za nchi yetu, na ndio wenye kauli, Watanzania ndio wenye kauli ya namna uchumi unavyoendeshwa. Lengo ni kuifanya Tanzania kuwa nchi inayojitegemea kiuchumi pamoja na kuimarisha mahusiano ya kiuchumi na nchi nyingine. Lakini katika kufanya hivyo tunatambua kwamba private sector, sekta binafsi ndiyo itakayofanya kazi hii kwa kiasi kikubwa, kujenga uchumi wa Tanzania na kuwa na sauti ya jinsi ya kutumia rasilimali zetu. Lakini vile vile tunatambua na kuthamini sana nafasi ya sekta binafsi katika kujenga uchumi wa kitaifa ambao unakuwa shindani, uliojikita katika ujenzi wa Tanzania ya viwanda na katika kuleta mageuzi kwenye kilimo, ufugaji, uvuvi, utalii na sekta nyingine. Na hivi ndivyo ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi ya uchaguzi kwa mwaka 20 mpaka 2025 inavyozungumza. Kwa tunasema sisi Chama cha Mapinduzi na serikali tutahakikisha kwamba sekta binafsi inalindwa na kuendelezwa na kwamba haki ya kila mtu, kikundi, ushirika na kampuni ya kuendesha shughuli za uchumi na za kibiashara kwa uhuru na kwa mujibu wa sheria zinalindwa wakati wote.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.